Siri ya nini? Valentine Day. Hey, I wanna say today, leo tutafurahi, mshike mwenzio kwa kujidai, furahi, hey, sote tufurahi, tumekusanyika pamoja kwenye grupu moja, tena kwa umoja, nia yetu ni moja tu. Siri ya nini? Valentine Day. Hey, I wanna say
Wanakuwa Marekani.
Rose Urio, umefika katika jiji la Mbeya hapa na hapa katika uwanja wa kimataifa wa Songwe. Labda lengo la safari yako kuja hapa nini?
Kwanza kabisa ni mara yangu ya kwanza kufika Mbeya na hali ya hewa ya Mbeya inafanana na ya Arusha, kwa hiyo ninazidi kufurahia. Pili, nimekuja kwenye event ya Valentine ambayo itafanyika pale Mkapa Hall siku ya tarehe 14, event ambayo imeandaliwa na MC Luvanda. Simuone hapa. Huyu hapa njoo sasa na wewe uonekane muhusika aliyetuleta sisi Mbeya ni huyu hapa. Niko na kaka yangu, ndugu yangu Isaya Mwakilasa, majina ya kupokelea mshahara. Atasema mwenyewe majina yake ya kazi.
Na bahati mbaya aliyeshika kamera ni kakaangu na mheshimiwa. Sasa sijui naongeaje? Aliyoko nyuma ya kamera. Ehe.
Labda lengo haswa la ujio wenu huu, labda kuna siku ya Valentine, labda mmejiandaje kuwachekesha wakazi wa jiji la Mbeya? Mmejiandaje labda kuwaburudisha wakazi wa jiji la Mbeya katika hiyo siku ya Valentine?
Kwanza kabisa tunafurahi kukutana na watu wa Mbeya. Tutaongea na watu wa Mbeya, tutashauriana, tutajua wenyewe wanataka nini pia, kwa sababu kuna kitu ambacho sisi tunafanya na Wakuvwanga au Mama Ima. Kwa hiyo tutapata pia ushauri kutoka kwao. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tutacheka na watu wa Mbeya. Hata sisi tunapenda kucheka. Yaani sio sisi tuwachekeshe tu, lakini na wao pia wanaweza kutuchekesha sisi. Lengo kuu ni upendo.
Na hasa tumekuja kuchekesha.
Ndiyo kuchekeshana. Ukijipenda una uwezo wa kupendwa na wa kumpenda mtu. Atamalizia.
Ugorie.
Mgoni.
Isaya Mwakilasa.
Jojo
Usile kukaya.
Nisie pakaja.
Labda ndio umekuja katika jiji la Mbeya.
Kuisia kukaja tuandile papa hapo ndile pakaja. Ndalusi sisi kulondo kwa ndalusi.
Lengo la ujio wako katika jiji la Mbeya ni nini haswa katika siku hii maalum kabisa ya Valentine?
Moja ni lengo kubwa ni kwa sababu nimeona, unajua wanasema kila walipo wawili watatu na Mungu yupo katikati yao. Nimeona mkusanyiko wa hao watu kuanzia kwenye WhatsApp. Nikajua na Mungu yupo katikati yao na mimi nimeamua kujumuika na wao. Tumekuja kwa ajili ya kusema jipende mwenyewe. Love yourself, jipende wewe mwenyewe. Kwa hiyo na mimi nimekuja kuhamasisha na mimi kujihamasisha pia umuhimu wa kujipenda, kwa sababu mtu akijipenda ni salama kwa taifa, mtu akijipenda ni salama kwa familia, mtu akijipenda tunategemea katika kujipenda kwake atakuwa baba bora au atakuwa mama bora, atakuwa mlezi bora, atakuwa mwalimu bora. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kusema ni wajibu wa kila mtu kujua kwamba lazima ajipende, kwa sababu usipojipenda ni rahisi kutokupendwa pia, kwa sababu ujipendi hautapendwa, lakini pia hautapenda. Yeah, ni hayo tu.
Unaangalia Mbeya Yetu Online TV, labda una jambo gani ambalo la kipekee kabisa unataka kulizungumza kuhusu Mbeya Yetu Online TV?
Mimi najivunia kuhusu Mbeya. Unajua kuna vitu vingi sana ninaviona. Nikitaka kuangalia habari za Mbeya, nataka kuangalia madaraja yale, maji yanapita chini, sijui nini, nakuja kwenye Mbeya Yetu TV. Lakini pia hata nikiwa miss zile interview za kuwasikiliza Wanyakyusa wakihojiwa, ni lazima nisikilize Mbeya. Si Mbeya tu kwa maana inahudumia watu wa Mbeya. Unajua lengo la Mbeya Yetu ni kufika Tanzania nzima na nje ya Tanzania, kwa sababu tunahudumia watu wetu. Kuna watu kutoka Malawi wanaangalia Mbeya Yetu. Kwa hiyo sina kitu cha kucomment kwa sababu maono ya watu wa Mbeya Yetu yanaenda sawa na wanavyoona wao, na sisi ambao tunafuatilia pia tunalizika. Mimi nikiwa nimemisi nyumbani, ninaingia pale ninaangalia vitu vya nyumbani. Hata ngusiketa na linga si ndimi tolo. Kuliketa na lingi liombo. Yeah, kwenye Mbeya Yetu unapata hata kuona nafasi ya liombo. Yeah.
Okay, nani Edwin Luvanda, mwandaji mashuhuri wa hii event ya siku ya Valentine, labda una lipi la kuzungumza leo? Tayari umeshapokea wageni hawa ambao wamekuja hapa kwa ajili yako, labda una jambo gani la kusema?
Mimi nimefurahi sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwafikisha salama rafiki zangu hawa ambao ni awamu ya kwanza wanafika, kuna awamu nyingine itakuja. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na mimi kufika kwao tayari ni ishara kwamba asilimia 95 ya maandalizi yako mazuri kabisa.
Okay, Umeambatana na waandaaji wenzio hapa ambao wako katika
Yep, nimeongozana na wenzangu ambao ni baadhi ya wanakamati wako hapa na wengine ni wana groups wenzangu na wengine ni rafiki zangu tu kutoka mitaani, tuko nao hapa ndani ya jiji la Mbeya, na huu ni mwanzo tu. Wengi wanapenda waungane na sisi leo hii, lakini wako makazini, ukizingatia leo ni siku ya kazi, lakini wengi wamefika hapa na wengi wanatusubiri katikati kule na magari matangazo. Mimi nawashukuru waliojitokeza kuja kuungana kwa hili. Kwa hiyo hii ni nguvu moja ambayo ni swala zima la kujipenda ambalo lote tutalimaliza siku ya Valentine ya kistaarabu.
Mimi naitwa Sara Ndambo aka Mama Jagro Kids. Tumejipanga kwa kweli kwa sababu kama mlivyoona, kwanza tumeshawaleta wageni wetu wa mwanzo na pia tunaendelea kupokea wageni wetu kina Dr. Eli na wengine wengi. Tunafurahi na kuwaalika kwamba kutakuwa na siku ya Valentine, siku ambayo ni siku kubwa, ambayo ni siku ya wapendanao. Tujipende sisi kwanza kabla hatujapendwa na mwingine, na ndio maana tumewaleta hawa watu ili waone sisi kama sisi tunawapenda wao. Sawa, eh? Tupendane kwanza.